Niwaombe vyombo vyote vya serikali vinavyohusika na hela ya umma vihakikishe fedha yote inayopatikana inatumika vizuri kwa kuzingatia matumizi halali na kuhakikisha vitu vinavyotengenezwa vinakuwa na ubora unayostahili. Na katika nafasi hii niseme sio tu kusubiri kukamata walioiba, lazima tuzuie kuiba. Tuzuie wezi wa mali ya umma, tuzuie wabadhirifu, tuzuie wala rushwa, na hizi kazi lazima zifanywe na vyombo vyetu. Vyombo vingine vya serikali ikiwemo TAKUKURU vihakikishe miradi mikubwa ya maendeleo vinaifuatilia toka inaanza, kuhakikisha kwamba hakuna fedha ya umma inaibiwa. Fedha ya umma itumike vizuri. Na la pili, kwa wananchi na viongozi wote, kila mtu ajue anao wajibu kwa taifa, kwa sababu siku moja historia itaandikwa. Siku moja historia itaandikwa. Siku moja wakati haupo watu watazungumza habari zako. Nyinyi mnajua siku mtakayokufa watu watasema nini? Wana CCM, viongozi, wananchi, mnajua watu watasema nini ukisha kufa? Lazima kila mtu ajitahidi kwa kadri anavyoweza kutumikia nchi yake, kutumikia familia yake, kuwa mtu mwema katika jamii, kiwango ambacho utakapokuwa haupo, siku umeondoka, wenzako waseme kama wanavyosema leo. Kila mtu atengeneze katika maisha yake namna ya kuishi ambayo inafanya siku moja wakati haupo watu watambue mchango wako kwa taifa lako. Usiwe tapeli, usiwe mwizi, usiwe muongo, usiwe mla rushwa. Haya mambo hayajengi nchi yetu. Ningependa sana Watanzania wote tuungane katika mioyo yetu, tuseme kwamba tunayo dhamira ya kuitumikia nchi yetu. Tuwapende ndugu zetu, raia wenzetu wote, tuungane, kila mtu kufanya kazi mahala alipo, tuijenge Tanzania yetu. Tanzania yetu bado changa, lakini inaweza kujengwa na Watanzania wakiamua, Watanzania wakiamua kwamba tunafanya mambo kwa kuipenda nchi yetu, kwa kutaka kuandika historia zetu. Mzee Mwinyi, marehemu rais wetu wa awamu ya pili, alisema maisha ni hadithi, maisha ni hadithi. Basi ndugu yangu, utakapokuwa haupo uwe hadithi nzuri.